Karibu kwenye series yetu ya Life Wisdom ambako tunapata hekima na maarifa yanayoweza kutusaidia kujijenga na kupata ufahamu katika mambo ambayo ni ya msingi kwenye maisha yetu. Na kila siku unachotaka kujua ni kwamba unapokuwa kwenye matatizo, moja ya sababu katika nyingi zinazoweza kuwepo ni kwa sababu kuna aina ya maarifa ambayo umeyakosa. Kuna kitu kinaitwa life awkward position. Yaani labda nikuulize kwamba umeshawahi kujikuta katika hali ya namna hii, yani kwamba hujui kitu cha kufanya, mazingira ni magumu na ni kama vile uelewi uchukue hatua gani katika jambo linalokukabili. Ndio tunaita life awkward position. Yaani kwa mfano uko kwenye kazi ambayo unajua sio sahihi kwako na umechoka kabisa kuendelea na hiyo kazi, ila ni kama vile ukiangalia huna kitu cha kufanya kwa sababu maisha yako yote yamejengwa kwenye kuitegemea hiyo kazi. Ni kama vile hauoni mbadala wa hiyo kazi. Kwa ni kweli kwamba unaamka asubuhi unaenda ofisini, lakini ndani ya moyo wako kabisa unajua kwamba ninachofanya sio sahihi, na sio tu sio sahihi, sikipendi pia na sina furaha. Na ukiangalia unajiuliza, hivi nitaishi mpaka lini namna hii? Au nitaishi katika mazingira haya mpaka lini? Au wakati mwingine inawezekana ni jambo la mahusiano, pengine wakati mwingine kuna vitu haviko sawa, hufurahii, mambo hayaendi sawa sawa, na unajiuliza hivi mimi nitaishi namna hii mpaka lini? Wakati mwingine inawezekana hata biashara, unaona kabisa ni jambo ambalo unadumaa, hakuna hatua unayopiga, ni kama vile mambo hayaendi kama ambavyo umetarajia, na swali lako linakuwa hivyo kwamba hivi nitakuja kuishi hivi mpaka lini? Lakini ukiangalia ni kama vile huna nguvu ya kutoka, hauna uwezo, na kama vile hamna mazingira au fursa za kufanya ubadilike. Au wakati mwingine unaweza kuwa una ndoto kubwa sana kwenye maisha yako, na ukijichunguza unajiona una uwezo mkubwa sana ndani yako. Yaani there's no doubt, we mwenyewe unajiona una uwezo, watu wanaokuzunguka wanakuona una uwezo, pengine ni uwezo wa uzoefu ulionao au uwezo wa elimu au uwezo wa ujuzi. Na ukijiangalia unaona kama vile mbona mimi ninastahili niwe sehemu nyingine, nisiwe hapa nilipo sasa hivi. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha, lakini wewe umefika sehemu ni kama vile hujui nini cha kufanya, kwa sababu umeingia katika mzunguko fulani hivi wa maisha ambao ni kama umekufunga, hauwezi kuchomoka. Unajua kuna ile hali mtu unajikuta kwenye mazingira fulani ambayo hupendi kuwa hapo, lakini umeshindwa kuchomoka. Inawezekana mazingira ya kikazi, mazingira ya kibiashara au aina fulani ya maisha ambao unaona kabisa ni kuchomoka hapa ni ngumu, lakini unajua kabisa sio kitu ambacho ningependa kukifanya. Kuna somo langu moja nilisha kulifundisha la aina saba za utumwa. Excuse me, aina saba za utumwa. Kama hujaangalia, hujalisoma hilo somo, naomba ukalisome, kwa sababu kuna kitu nimezungumza kule kinaitwa career slavery. Kifungo cha kiutumwa cha kitaaluma au cha kufanya jambo fulani ambalo ulipenda. Nimeeleza unaweza ukafanya nini kutoka kwenye hiyo changamoto. Au wakati mwingine unaweza ukajikuta umejiingiza kwenye makubaliano fulani hivi, labda ya kibiashara. Umesaini mikataba au wakati mwingine sio mikataba, mmeongea tu kwa maneno, na umejikuta umeshaingia kwenye huo mtego, na kama vile hauna kitu ambacho unaweza kufanya ili kutoka kwenye hiyo changamoto ambayo inakukabili. Na kila ukijaribu unaona kama vile kwa kweli hapa nimeingia mkenge, nimefika mwisho. Au wakati mwingine inawezekana umeingia katika mahusiano na imefika mahali unaona kabisa kwamba haya mahusiano pengine si sahihi, lakini kama vile sina kitu ambacho naweza nikafanya kutoka kwenye hii changamoto au kuepuka hichi kitu ambacho kinanikabili. Na watu wengi wakifikia pia point hii, unakuta kitu ambacho wanajaribu kufanya, wanasema tu ngoja tu siku ziende basi Mungu anichukue siku moja mambo yatabadilika yenyewe. Lakini unakuta ukweli ni kwamba hana furaha, ukweli ni kwamba sio kitu ambacho kinampa furaha sana ndani ya moyo wake, na anaishi kama vile hafurahi maisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni kama vile anasema bana, mimi naona ni bora kuishi maisha ya kupotezea kuliko kuingia gharama ya kurekebisha hali ambayo inanikabili. Sasa hii ni situation ambayo watu wengi wanaipitia, hii inaitwa life awkward position. Na ukweli ni kwamba unawezekana isiwe mara moja. Wakati mwingine unaweza ukakutana nayo leo, kesho ukakutana nayo, baada ya miaka miwili ukakutana nayo. Kwa cha kwanza cha kujua ni kwamba ni mazingira ya kawaida kwenye maisha ambayo mtu yote ambaye ana ndoto kubwa au anataka kufanya mambo makubwa kwenye maisha, hii ni hali ambayo atakutana nayo. Lakini pili ni kujua kwamba Watu wanaokutana na hali hii haimaanishi kwamba wanatakiwa wadumae pale walipo. Unaweza ukafanya vitu vya kukutoa kwenye hii changamoto. Kwa hiyo usikubali katika mazingira ya kusema kwamba mimi ndo nilivyo au hii hali ndio itaendelea kuwa hivi hivi. Hapana. Lazima kuna jambo, kuna vitu unaweza ukavifanya vikakusaidia kutoka kwenye hiyo changamoto pia. Kumbuka wako watu wengi ambao walisha kupitia changamoto kama hiyo, na wengine sasa hivi ninavyozungumza wanapitia hiyo changamoto, lakini watatoka salama pia. Sasa kama umejikuta kwenye hali ya namna hiyo, kuna vitu vitatu ambavyo unaweza ukavifanya au watu watatu ambazo unaweza ukazichukua. Cha kwanza ni kukubali kwamba unakabiliwa na tatizo. Lazima ukubali. Kumbuka changamoto huwa haiishi au kupungua kwa kuipotezea. Yaani wewe unaamua tu kwamba bana, mimi naipotezea tu, sitajali. Hamna, hiyo ni kwamba unajiongezea stress. Lazima ukubali kwamba ninakabiliwa na tatizo kwenye maisha yangu, nakabiliwa na tatizo kwenye eneo la kazi, nakabiliwa na tatizo kwenye mahusiano, nakabiliwa na tatizo la kifedha. Yaani ku acknowledge kwamba una tatizo lile. Na hii ni hatua muhimu ya kwanza kabisa, kwa sababu huwezi ukatatua tatizo ambalo unalikana. Kumbuka, unaweza kumdanganya kila mtu kwamba uko sawa, ila huwezi kujidanganya mwenyewe, huwezi kudanganya moyo wako. Kwa hiyo usikubali kuingia kwenye maisha ya kuigiza. Unakuta watu ile anaigiza kama vile kwamba vitu viko sawa, lakini kiuhalisia anajua kwamba haviko sawa. Kama mambo hayako sawa, kubali kwamba mambo hayako sawa. Maisha ni kitu halisi, ni real, sio swala la maigizo. Watu wengi ambao wameigiza kwamba vitu viko sawa wakati haviko sawa, baadaye wamekuja kujutia na kuumia sana, wakiona kwamba ni bora wangechukua maamuzi sahihi mapema, ambayo maamuzi yangewasaidia na wangefanya kitu ambacho ni sahihi kwa mapema zaidi. Kwa hiyo cha kwanza ni kukubali. Kubali kwamba kuna tatizo linakukabili. Usijali heshima yako, umri wako, au watu watanionaje. Haya ni maisha yako. Usipokubali mapema, unaweza ukajikuta muda utakaokubali kwamba unakabiliwa na tatizo, hautakuwa na muda wa kurekebisha. Watu wengi sana wamesubiri matatizo yamegeuka, yamekuwa ni emergency. Yaani mtu alikuwa na tatizo ambayo angeweza kulitatua kawaida, lakini ameliacha limekuwa kubwa kiwango ambacho muda anataka kulitatua limekuwa sasa ni emergency. Unajua ni kama vile mtu anaugua, anaona kabisa kwamba labda anasikia maumivu kwenye tumbo kidogo, pembeni ya tumbo, anapotezea, anakunywa Panadol, anapotezea, anapotezea, anapotezea. Anakuja kushtuka baadaye, baada ya miaka miwili mitatu, maumivu yamezidi sana. Anaenda hospitali, anamwambia figo yako bwana ina changamoto na inakaribia kufa kabisa, ishindwe kufanya kazi. Ungekuja mwaka jana pengine tungeweza kukusaidia. Watu wengi ndio wanafanya hivi kwenye matatizo, kwamba anavumilia, anavumilia mpaka baadaye inafika tu ambayo hawezi kusaidika tena. Kwa hiyo cha kwanza fanya kubali kwamba unakabiliwa na tatizo. Cha pili, fanya tathmini. Tathmini ni kwamba jiulize kwamba hivi nini kimekuingiza katika hilo tatizo? Kama ni tatizo la kimahusiano, hivi ni nini kimekuingiza kwenye hilo tatizo? Kuamini watu haraka, au ni tamaa pengine ya pesa, au ni tatizo la kibiashara au mikataba? Nini kimekuingiza kwenye hilo tatizo? Kwa sababu usipofanya hiyo tathmini, kesho na kesho kutwa utaingia tena kwenye tatizo kama hilo linalofanana. Hii ndio maana unakuta kuna watu ambao matatizo yao yanatokana na mambo yale yale tu. Yaani ukiangalia matatizo ni tofauti, lakini chanzo cha matatizo inafanana. Mwingine labda ni tamaa ya pesa, au mwingine ni hofu ya kufanya maamuzi. Anakaa muda mrefu bila kufanya maamuzi, matokeo yake anajikuta ameingia kwenye tatizo kubwa zaidi. Au mwingine unakuta ni matarajio ambayo sio ya halisi. Yaani ni mtu ambaye anakuwa na matarajio makubwa, kwa hiyo akiaminishwa tu kitu kidogo unakuta tayari ameshakubali. Kwa hiyo watu wameshamjulia, wanajua huyu jamaa ukitaka umpate huyu au huyu dada huyu kaka ukitaka umpate, mpe matumaini makubwa, atafanya kila kitu, atacommit kila kitu. Kwa hiyo wameshajua ni udhaifu wako. Au wengine wanaogopa kusema ukweli, unakuta ameingia kwenye matatizo kwa sababu ya kuogopa kusema ukweli. Anajua kabisa hapa jibu ni hapana, lakini ndani yake anasema ndio. Kwamba anausaliti moyo wake, yaani anaruhusu kinywa chake kisaliti moyo wake. Unaona? Au jitahidi kufanya tathmini kwamba chanzo cha tatizo ni nini, na usijikite kutafuta mtu wa kumlaumu, kwa sababu ukitafuta mtu wa kumlaumu unajinyang'anya nguvu ya kutatua tatizo. Ili kufanikiwa ni lazima uwe na kitu kinaitwa futuristic thinking. Maana yake ni fikiria zaidi ya kubadilisha kesho kuliko kujilaumu au kulaumu wengine kwa waliotokea jana. Kwamba wewe akili yako inatakiwa iwe zaidi kuangalia kesho utafanya nini, kuangalia kesho utachukua hatua gani. Kwa hiyo ndio tunaita futuristic thinking. Kwa hiyo jitahidi sana unapofanya tathmini kuangalia mambo unayopaswa kuyafanya. Hatua ya tatu na ya mwisho ni kwamba chukua maamuzi ya kwanza. Yaani inawezekana kwa hali ulionayo maamuzi ni magumu sana au vitu ni vigumu sana kuvifanikisha. Unajua kuingia kwenye hali hiyo ni matokeo ya maamuzi. Hiyo hali ulionayo sasa hivi. Kuna maamuzi uliyo kuyafanya jana, na ni maamuzi tu ndio ambayo yanaweza kukuanzishia safari ya kutoka hapo ulipo. Sasa yanawezekana kuwa ni maamuzi makubwa sana, pengine labda ya kuondoka hapo ulipo Au yanaweza kuwa ni maamuzi madogo sana tu, pengine ya kuanza kama vile kusema hisia zako, kuelezea watu hisia zako, au kuanza kuapply sehemu nyingine ya kazi kila wiki, au kuanza kutafuta ujuzi wa aina fulani. Kikubwa hapa, usiogope gharama ya maamuzi yako, kwa sababu maamuzi unayofanya leo ndio ambayo yatakusaidia kesho iwe tofauti, na maamuzi unayoyakwepa leo ndio yatakupa maumivu na yatakuongezea gharama zaidi kesho. Sasa watu wengi wanapofika kwenye swala la maamuzi huwa wanaamini kwamba hawana uwezo wa kufanya. Kama nilivyosema, kama unaona maamuzi hayo ni makubwa, angalia kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Wakati mwingine maamuzi makubwa ya tunayotakiwa tuyafanye yanaambatana pia na maamuzi madogo madogo ambayo kila siku tunaweza tukayafanya. Kwa mfano, inawezekana maamuzi madogo yakawa ni kumpigia mtu simu, kwanza kuongea naye, kumueleza hisia zako kwamba bwana, mimi najihisi hivi na hivi na hivi. Au wengine unakuta anaumia kwa sababu amekosewa, hajawahi kusema, anaamini kwamba haya mambo yako mabaya kwa sababu huyu mtu anipendi au anijali, lakini ukifuatilia unagundua kwamba kumbe yule mtu alikuwa hajui kabisa kwamba kuna kitu unapitia na tatizo unapitia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuangalia namna ambavyo wewe unaweza ukachukua hatua ile ya kwanza. Na hapa naomba nisisitize jambo moja. Usisubiri kufanya ambacho ni kikubwa usichokiweza. Anza kufanya kidogo ambacho unakiweza. Yaani usiruhusu kile ambacho kiko nje ya uwezo wako kuzuia kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kwa angalia kitu gani ambacho kiko ndani ya uwezo wako kinachoweza kuanzisha safari. Inawezekana ukakifanya leo kisibadilishe kabisa maisha yako leo, lakini kikaanza kukupelekea hatua ya kwanza kuelekea kwenye mabadiliko ya maisha yako. Tarehe 6 mwezi wa 7 kuna tukio linaloitwa Set Yourself Apart. Nafanyika Millennium Towers Dar es Salaam kwenye ule ukumbi ulioko pale Lap Tower. Sasa pale tutajifunza mambo mengi sana ikiwemo masuala kama haya kwamba unawezaje kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine na kutoka kwenye changamoto. Unawezaje kujitofautisha katika wengi ambao wanapata changamoto. Mimi nitakuwa keynote speaker pale, lakini watakuwepo walimu wengine watakaofundisha mambo ya fedha, biashara, uwekezaji, mambo ya mitandao, namna ya kujibrand, namna ya kukuza biashara yako kupitia mitandao. Watakuwepo watu pia ambao watafundisha masuala mazima ya biashara pia, namna ya kupata fursa za kibiashara, lakini pia watakuwepo watu ambao wataelezea experience zao mbalimbali kwenye panel discussion. Ni tukio ambalo tulifanya mara mbili kwa mwaka, tulifanya Januari na hili ni la mwisho kwa mwaka huu. Ukilikosa hili maana yake mpaka mwakani tena. Lakini kikubwa ni kwamba kila ambaye amehudhuria tukio hili amepata mafanikio makubwa sana, na baadhi ya watu watakuja kuwasikia. Kwa hiyo bila kujali umri wako, kazi unayofanya, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukajifunza. Kumbuka mafanikio yamejengwa katika vitu ambavyo watu wengine wanavijua, wengine hawavijui. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kulipia mapema ili upate tiketi yako mapema na upate siti nzuri ili uweze kusikiliza, kuelewa na kufanya kazi. Ninachokuhakikishia ni kwamba ukija utajifunza vitu ambavyo vitakutofautisha katika field yako. Unaweza ukapata tiketi yako leo kwa kupiga nambari 0758 498 373, 0758 498 373, na unaweza kupata tiketi yako na ukajiandikisha mapema kabla hujakosa nafasi. Tukutane tena wakati mwingine tena tujifunze mambo mengine ambayo yanaweza kusaidia katika maisha yetu, and seeyouatthetop.